Kuna story ambayo inafanya vizuri na watu wengi sana wanaizungumzia mitaani kuhusu ngoma ya mwanamuziki Harmonize na Alikiba. Ni issue ambayo watu wengi wanaizungumzia kutokana na watu kusubiria kama kunaweza kutokea kitu chochote, lakini inaonekana kuwa kuna mambo ambayo yanaendelea kwa upande wa Harmonize kwa watu kujaji na kuaje kwenye albamu yake mpya. Kusemekana kuwa kuna ngoma ambayo Harmonize amefanya na Alikiba, lakini hii imekuwa ikizungumziwa upande mmoja, upande wa Harmonize, na kama unavyojua mashabiki wa mziki Bongo Tanzania huwa ni washabiki ambao wanapenda kuleta campaign na mambo fulani mengi kama hivyo. Sasa hii inakuwa inazungumziwa na Harmonize, na ilionekana juzi kati Harmonize akisema kuwa inaweza ikawezekana kuwa kwenye albamu yake mpya ambayo inafuata ya Afro East inawezekana kukawa na mkwaju ambayo ndani yake yupo Alikiba. Lakini pia alisikika mtu ambaye ni wa karibu sana na Harmonize na yupo pia katika uongozi wa Konde Boy Worldwide, yani Konde Gang. Yeye alisikika akisema kuwa kuna uwezekano hasa katika kwenye albamu ya Afro East kuwa na ngoma ambayo Alikiba yupo ndani. Kama unavyojua Harmonize amefanya ngoma na wasanii wengi sana ya nje ya Tanzania, amefanya ngoma na wasanii wengi sana wa Nigeria, East Africa, amefanya nyimbo na wasanii wa Uganda, na for this time inaonekana kama kwa Tanzania ameshafanya ngoma na kina DiamondPlatnumz, wakina Rayvanny, wakina Maua Sama, na pia amefanya ngoma na Darasa. Lakini ni kitu kikubwa ambacho Harmonize anaonyesha respect kubwa kuwa anaitamani hii nafasi nyingine ya kushirikiana na mtu ambaye anaonyesha kumkubali kwa sasa hivi, Alikiba. Kama unavyojua Harmonize hakupata nafasi ya kushirikiana na mwanamuziki Alikiba kipindi yuko WCB, ilikuwa ni ngumu kutokana na vitu fulani vya hapa na pale na uongozi na mambo fulani ya kibiashara kama hivyo. Hii inaweza ikawa nafasi nzuri kwa Harmonize kufanya ngoma na Alikiba kutokana na sasa hivi anajitegemea mwenyewe na yuko na uongozi wake wa Konde Gang Worldwide. Lakini ukiachana mbali na hiyo, watu wengi wanadhani kuwa kolabo hiyo itakuwepo kutokana na ukaribu ambao yuko nao Boss Jembe ama meneja Jembe, kutokana na sasa hivi ni mtu ambaye yuko karibu sana na Harmonize, na Jembe ni mtu ambaye yuko karibu sana na wakina Alikiba na wasanii wengi wa zamani ambao waliwahi kufanya vizuri. Jembe ni mtu ambaye amesimamia wasanii wengi sana wakubwa. Wengi sana wamepitia katika mikono yake Jembe, ambaye alikuwa ni mtu wa karibu ambaye zamani alikuwa akishirikiana na Marehemu Ruge Mutahaba. Na pia kama haujui sanuka na hii kuwa Jembe ni Jembe ni Jembe ni mtu ambaye alikuwa ni waanzilishi wa kituo cha music, yani cha kuibua vipaji cha THT. Kwa hiyo hii inaweza ikawa nafasi kuwa Harmonize kufanya nyimbo na Alikiba, inaweza ikawa nafasi ambayo watu inaweza ikatokea kwa ukaribu kutokana na connection hii ambayo inatoka kwa Boss Jembe na kwenye upande mwingine wa Alikiba. Na issue ni kwamba lakini kutokana na maneno yote hayo ambayo yanaongelewa kuwa kolabo ya Alikiba na Harmonize, lakini upande wa Alikiba umeonekana kutokusema chochote. Upande wa Alikiba umeonekana kutokufunguka chochote. Kama unavyojulikana kuwa Alikiba ni mtu fulani ambaye anakuwaga ni msiri sana kwenye kazi zake, ni mtu fulani ambaye vitu vyake huwa vinakujaga kama surprise. Na Alikiba ni mtu ambaye hata ukikutana naye ukimuuliza vitu kwa hii vitu hivi kuhusu na kolabo ya yeye na Harmonize, sidhani kama anaweza akakujibu kwa haraka zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye vitu vyake vingi anavifanya kwa usiri siri siri sana. Wewe unategemea itakuwaje kolabo ya Alikiba na Harmonize? Na ikiwa tu hapo nyuma awali haikuwezekana kufanyika hili kipindi yuko pale Wasafi, lakini je, Alikiba anaweza akamwamini kwa haraka haraka Harmonize kufanya naye kazi kwa sababu nyingine ambazo ziko kwenye management? Kama ukizingatia Alikiba ni mwanamuziki ambaye Harmonize ni mwanamuziki ambaye watu wengi pia mpaka sasa hivi hawajaamini kama kweli ametoka Wasafi ile kwa moyo wote, kutokana anaonekana kushirikiana na media nyingine ambazo hazifanyi kazi na wasanii wa Wasafi. Labda Alikiba atachukuliaje hii kitu? Atachukulia imekuwaje dogo kipindi uko Wasafi hakunitafuta, sasa hivi umetoka unaitafuta na unatafuta collab na mimi. Wewe unadhani kitu gani kitatokea hapo? Na issue kwamba Harmonize tu baada ya kutoka WCB, ikumbuke aliweza kumfollow Alikiba kwenye ukurasa wake wa Instagram, na Harmonize anaonyesha mapenzi ya wazi.
Kwa sasa hivi kumkubali Alikiba kwa sababu ni mtu ambaye anaonyesha kumuonesha support zote kuwa ni mtu ambaye anamuelewa. Labda michakato hiyo ipo kwenye albamu mpya ya Harmonize. Kumbuka kuwa Harmonize ni mwanamuziki ambaye sasa hivi yupo katika ambassador wa kinywaji cha Sayona Twist, na sasa hivi anaonekana mwanamuziki ambaye anaongoza kwa kula bata. Juzi tu tumemuona akiwa katika mechi ambayo ilikuwa ni ya kwanza kwa Mtanzania Mbwana Ali Samatta pale katika dimba la Villa Park. Harmonize itakuwa ni mwaka mzuri au ni wakati mzuri kufanya nyimbo na Alikiba kutokana na vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea. Na mashabiki wengi wa Alikiba kwa sasa hivi, kama haujui, sanuka na hiyo kuwa kwa sasa hivi wengi wanamshabikia na Harmonize kutokana na upinzani ambao upo wa Diamond Platnumz na Alikiba. Lakini hii inaenda kuwa kitu kingine ambacho kinaenda kutengenezwa kama itatokea kolabo ya Harmonize na Alikiba mwaka 2020, itakuwa ni kolabo kubwa na watu wanaitazama kuwa ni kitu ambacho kitakuja kuleta mageuzi na mapinduzi makubwa kwenye burudani ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa mfuatia TOPLEVELTZ, unaweza tukashia wote mradi uweze kupata kuweka maoni yako hapo chini. Komenti kuhusu kolabo ya Alikiba na Harmonize. Wewe unahisi kolabo hii ipo ama ni aje? Na kwa nini Alikiba amekaa kimya mpaka sasa hivi? Hakuna kitu chochote ambacho kimezungumzwa kuhusiana na kolabo hii. Na Alikiba kwa nini huwa ni ngumu sana kumzungumzia mwanamuziki mwingine kama Harmonize? Huwa ni mwanamuziki ambaye ukimuuliza swali hilo utaona kabisa anakuepesha. Unadhani ni kwa nini? Sasa wengi tunabakia kuwa watazamaji na wasikilizaji kusubiri tukio zima ambalo litaenda kutokea hapo. Hii ni TOPLEVELTZ, mimi ni Steven Ngovi, Ngovi Zedon. Asante.